Kwingineko, utafiti uliofanywa na madaktari na wataalamu wa ugonjwa wa macho katika kaunti ya Mombasa umebaini ukosefu wa huduma za afya mapema umechangia kwa kuongezeka kwa ugonjwa huo miongoni mwa raia. Wakizungumza huko Mjambere, eneo bunge la Kisauni, katika hamasisho ya kutoa matibabu ya ugonjwa wa macho, wameeleza kuwa umekuwa tishio haswa eneo la Jomvu ambapo idadi kubwa ya wakazi wanaugua ugonjwa huo haswa walio na umri wa makamu. Madaktari hao wanapendekeza kupunguzwa kwa gharama ya matibabu wakisema inachangia kwa ongezeko la ugonjwa wa macho.
Operation. Mara kwanza nkaa naona ikarudi tena hivyo hivyo. Mara pili nikaenda fanyiwa ikarudi tena hivyo hivyo. Mara tatu nikafanyiwa bado ikarudi hivyo hivyo.
We are here to ensure that this constituency, people are able actually to be able to see. We are actually eliminating the blindness that exists among the elderly. We are always out here from different counties in Mombasa region.
Upande wa fedha, watu wana shida upande wa medical ukiangalia, na labda tuweze kuangalia upande wa SHA. Nafikiri SHA pia ina cover. I don't know if it's covering cataract, lakini tutaangalia. So maybe tuangalie upande huo na maybe we can do more of outreach.
Na mtazamaji.